Na mtazamaji wa Matiya TV, karibu kwa ajili ya kuweza kukujuza habari za kimataifa. Mimi ni Castus Busolo. Wanaume watatu wamekamatwa kwa kuuza watoto wachanga katika mtandao wa Instagram huko nchini Iran. Mkuu wa polisi katika mji mkuu wa Irani huko Teherani, Brigadier General Hussein Rahimi amesema kuwa mmoja wa watoto hao wachanga alikuwa ni wa siku 20, mwingine alikuwa na umri wa mwezi mmoja tu. Watoto hao wachanga walikuwa tayari wamenunuliwa kwa hadi dola za Kimarekani paundi milioni 500 ambayo ni sawa na euro milioni 400, na walikuwa wanauzwa tena kwa dola kati ya paundi 2000 na 2500. Mmoja wa watu wanaodaiwa kukamatwa anasema kuwa alikuwa anawapata watoto wachanga kutoka katika familia maskini na kuwakabidhi familia ambazo zinaweza kuwapatia maisha bora yajayo. Brigedia Rahimi aliviambia vyombo vya habari vya Teherani kwamba maafisa wa polisi walihamasishwa juu ya matangazo ya kibiashara katika mtandao wa Instagram yanayouza watoto wachanga. Maafisa hao waligundua kurasa 10 hadi 15 za aina hiyo katika huduma ya kushirikisha picha za kubaini watoto wawili na wanaume watatu waliokuwa wamekamatwa, alisema. Washukiwa walidai kuwa walikuwa wamewaleta watoto kutoka familia maskini kwa gharama ndogo, kwa mujibu wa jenerali alivyosema. Katika video iliyochapishwa na shirika la habari la Young Journalist Club, mmoja wa wanaume hao alisema kuwa hii ingewasaidia sana watoto hawa wachanga kuwa na maisha bora yajayo. Hii sio mara ya kwanza tukio la aina hii kufichuliwa na mamlaka nchini Iran. Mapema mwaka huu polisi katika jimbo la Gorgan nchini humo alisema kuwa walikuwa wamewakamata wanawake wanne na mwanaume mmoja ambao walidaiwa kuwatafuta wanawake maskini wajawazito na kuwalipa gharama za hospitali, halafu wanawachukua watoto hao mara baada ya kujifungua. Mwaka 2016 aliyekuwa makamu wa rais wa masuala ya familia na wanawake Shahindokht Morvad alieleza wasiwasi wake juu ya kile alichokisema kulikuwa na idadi ya juu ya wanawake wanaotarajia kujifungua wanaouza watoto wao wachanga. Alisema wanawake wanalazimika kufanya hivyo kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na umaskini, uraibu wa mihadarati, ndoa za utotoni na ukosefu wa mahala pa kuishi. Hiyo ndo taarifa ambayo nimekuletea kutoka huko nchini Irani juu ya kisa ambacho kinasema wanaume watatu ambao wamekamatwa kwa kuuza watoto wachanga Instagram. Mimi ni Castus Busolo. Achia maoni yako hapo chini. Je, unazungumziaje? Ni kweli dunia inakokwenda ni mahala salama ambapo watu wamefika sehemu wanafanya biashara ya watoto wachanga? Achia maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.